Of course unaweza kumuita Diamond Platnumz, msanii wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania. Ni mmoja wa wasanii ambao wamekuwa wakifanya poa sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava na wamekuwa wakiupeleka mbali zaidi nje ya mipaka ya Tanzania kupitia ngoma mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya Komasava na vitu kama hivyo. Sasa ukiachilia mbali issue ya Diamond kuweza kufanya vizuri, lakini pia tarehe 13 mwezi wa 6 atakuwa zake pale London kuja kuweza kufanya show ambayo ataenda pia na D Voice, Skylar Tyler kutoka South Africa, bila kumsahau pia Mnyamwezi anaitwa Juma Jux ambaye sasa hivi anatamba kinoma. Lakini pia ukiunganisha hii scenario bana, mastaa kama sasa hivi wamepause kupost kwenye peji zao za mitandao ya kijamii kutokana na hichi ambacho kinaendelea kwa kasi sana, kwa sababu sasa hizi kila utakachokuja kukiposti watu wanakuja kucomment no reform no election, au sio bana? Sasa hili jambo limekuwa likileta gumzo sana kwenye mitandao na watu wamekuwa kama hawajafurahishwa na hichi kitendo cha ambacho wamekuwa nafanya nacho, kwa sababu hata page ambayo inakuwa na comments inakuwa haileti maana yoyote ile na haileti mantiki yoyote kuhusiana na kile kitu ambacho kinazungumzwa. Of course, Mange ni miongoni mwa watu ambao wanashikilia kidete sana hili swala la kuhakikisha kwamba no election, no reform, no election inafanyika kwa usahihi. Sasa wasanii ni kama vile wamepause kupost kwenye mitandao ya kijamii hivi. Sasa hili linaweza likanyima uhuru watu kuweza kufanya vitu vyao, vitu ambavyo wamekuwa wanataka kuvifanya, kwa sababu muunganiko wa wasanii na jamii yake kwa ujumla ni muhimu, kwa sababu inawaunganisha mashabiki pamoja na wadau wake wa muziki. Sasa hii inakaaje kaaje kwenye mitandao na vitu kama hivyo e bana. Sasa hivi uko TikTok, uko Instagram kumechafuka kinoma. Comments moja tu wenyewe wanakuambia no reform no election. Je, ni iko sawa na nini ambacho wananchi wanatakiwa kukifanya ili kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa? The right way.